Mwenezi, mambo vipi?
Niambie. Mungu ni mwema.
Mmeridhika na kilichotokea?
Hatujalizika.
Kwa nini? Azam mlikuwa mnataka nini?
Hatujalizika kwa sababu lengo letu lilikuwa kumfunga Yanga na tulijiandaa hivyo, lakini wana bahati, refa amewasaidia, wanafanya faulu nyingi za kipuzi, refari afanye maamuzi yoyote ambayo yanahusiana na swala kutoa kadi, lakini kama itoshi swala achilia mbali hayo tu, lakini vile vile kama ulivyoona mwenyewe mechi ilikuwa na matatizo mengi nje ya uwanja. Tumepambana kwa kiasi chetu Azam FC mpaka kufikia hapa tumepata sare, hatujaridhika, na ndio maana hata Yanga leo kashangilia sare, kwa sababu sisi
Shangilia sare.
Yanga anajilaumu bwana.
mechi imeisha. Kwani si hakuna anayejilaumu, uongo, wanafiki.
Wanajilaumu kwamba wameshindwa.
Eh?
Sare wanashangilia hapo. Man of the match katoka wapi?
Azam
Ndio timu ambayo imefanya vizuri kiwanjani, ndio maana ina man of the match.
Wanalia kwenye mapenati wao wenyewe.
Wao wameje?
Wanalia kwenye mapenati.
Hata penalti wamenyimwa wao, tumenyimwa sisi.
Dakika za mwisho
wao dakika za mwisho wao mnagombania penalti.
Hakuna penalti, uongo. Failasufi ndo ambaye kipindi cha kwanza dakika za mapema kabisa, FEITOTO ndo ambaye amesukuma kwenye penalty box.
ndio.
Umeelewa? Dakika 13 wao wanasema wamenyimwa penalti gani? Hawa sio wazee wa propaganda za nje ya uwanja, wanataka kutia makelele, hawana lolote, hawana lolote hizo.
Eh?
Kwamba leo mliwazidi kila sehemu ukisema wana lolote.
Wamedefense sana, wamejitahidi sana kukaba, wamekaa sana uwani, ndio maana wamepata sare. Wangefunguka waone kinachotokea, wangefunguka nakwambia. Sisi leo wafunguke.
Mchezo.
Seleli leo alikuwa anacheza na babu yake leo.
Babu yake
Zimbwe si mzee kuliko Zidane, alikuwa anacheza na babu yake leo. Umeelewa? Sijui amemsukuma zaidi ya mara moja au mara mbili, anamsukuma tu, anamsukuma tu.
kwa maana gani?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviangalia, narudia tena, watu kama wao kitoka nyuma yangu sije nikapigwa. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Zidane kasukuma zaidi ya mara moja leo. Umeelewa? Tulie kwanza, twende tu. Nimetoa precaution. Tunawajua kawaida yao.
Umetoa nini?
Kwa precaution.
Unajua kaida
Tunawajua kawaida yao. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unachotakiwa kujua ni kwamba leo wamebebwa na wamefaidika na kubebwa kwao. Refa amewasaidia.
Kwa Yanga.
Yanga amebebwa leo. Yanga leo hii kwenye mechi, Yanga amefanya faulo nyingi. Sijui umeelewa sijui. Kadi amepewa ngapi? Azam FC Akaminko amefanya faulo ya kwanza. Faulo ya kwanza hapo wamempa kadi.
sheria inakataa, sheria inakataa.
Umeelewa? Sio sheria, sheria inakataa kama unataka kubalance balance kote, hata sio una balance huku huku unaacha. Umeelewa? Kwani wao hawajafanya faulo?
Fanya.
Mbona hawajapewa kadi za mtindo huo? Ameenda mtu Zidane amemkamata zaidi ya mara sita, Zidane Sereri.
Labda ya kwake ilikuwa na hatari zaidi,
Zaidi ya mara sita wanamkamata kama mwizi.
labda ya Kamiko kwa hatari zaidi, ya kwake ilikuwa hatari zaidi.
Ya nini? Kila faulo ni hatari blaza.
Eh?
Kila faulo ni hatari. Kila faulo ni hatari. Sawa?
Lakini unakiri kwamba leo mlikuwa mnastahili ushindi. Mbali na mambo ya refa na nini, kwa namna mlivyocheza.
Ndio maana tumetoa man of the match. Ukitoa man of the match tu maana yake wewe ndio ulikuwa unapaswa kushinda. Yeah.
Kwamba Yanga mliwazidi.
Sio tuliwazidi tu, yani Yanga sisi tunawaweza. Yani sio kuwazidi. Sisi Yanga tunawaweza. Yeah.
Sababu tu mlishawahi kuwa kumfunga pengine mtani wake.
Sio mara moja, sio mara mbili na wala sio mara tatu.
Ulikuwa unatamba,
Yanga kila unaposikia kwamba nimekuambia, kila ukisikia Yanga anakuwa mgumu, haachii kwa watu, anabana bana sana, mpe Azam FC.
Mpaka nyinyi mnakamia.
Sio kukamia, waseme ukweli kwamba sisi wachezaji wetu hawapewi tashwishwi.
Zikoje?
Huwezi kutoa tashwishwi. Au hutanielewa. Hawezi kutoa tashwishi.
unatoka tashwishi kwa wachezaji gani?
Sijajua, ila nimesema tu kwetu sisi hawapewi tashwishi. Wachezaji wenu wanawapa, mimi siwajui. Ila wa kwetu huwezi kuwapa tashwishi. Sawa sawa? Yeah.
Ulikuwa unatamba sana kumnani mshangazi wake.
Ndio ilikuwa jambo ambalo nilikuwa nalihitaji.
Ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka kupiga mshangazi, nimepiga, nikitaka kupiga na huyu mjambazi.
Eh?
Huyu mjambazi.
Huyu ni mjambazi.
Nani?
Mjambazi, mshangazi nimepiga, nikitaka kupiga mjambazi.
Ila kashindikana.
Bana amechukua, amechurupuka. Oya fresh wanangu bana.
Mwenezi amechomoka hivi.
Pamoja. Amechomoka bahati yake.
Alikuwa hapa.
Alikuwa alishaingia kwenye 18, ana defense, Yanga ana defense.